Thank you so much for staying with News Desk. Let's continue with our coverage. And parents of students at St. Peter's High School, Kapomboye, have dismissed the head teacher, Charles Omega, for allegations of bad leadership and corruption. The parents marched to the school, which has since been closed temporarily. The parents, led by PTA chair Simon Juma, accuses the teacher of bad leadership and misappropriation of the school's funds. The parents of the school have given the government 2 days to transfer the accused teacher, or the school will be closed again. The area leaders want the government to investigate the claims and take appropriate action. They say that the leadership of the school has greatly affected the results of the students.
Iliyo mwingi kila siku kutuma watoto nyumbani, hata tunashangaa tutafanya namna gani? Kama chakula watoto kila siku wanalala njaa, watoto wanalala njaa kwa domo, wanalala watoto wanne wanne kwa kitanda.
Walimu wanauza rimpepa, kiwanja shule ameuza, amenunua lori, elimu kwa shule hakuna. Huyo Omega amesumbua sisi hapo kwa shule, tunaomba serikali tusaidie.
Sisi shule yetu ni mbaya, matokeo ni mbaya. Mwaka jana wakati watoto wamefanya mtihani, kila mzazi alilipa school fees ya kutosha, na cha ajabu watoto walipata C. Watoto watatu form 4 walipata C, wengine wakapata E.
We demand immediate transfer ya huyu principal. Sijui atapelekwa Siaya, sijui atapelekwa Mandera ama atakuwa recalled aende kwa headquarters ya education. Machoko ajue mahali anampeleka hapa na aende, kwa sababu ameoa tena mwalimu ya shule na ameoa, amekuwa bibi yake.
Sisi ni wageni, tumeingia tarehe 7 mwezi wa 10 last year. Sasa sisi bado ni wageni na tumepata shule jinsi ilivyo. Hasa hii ni kamati mpya, na tulikuwa tunataka tujaribu tuwezavyo tuona kwamba imeingia sawasawa.
Tumefika hapa tukawadhibiti, tukaongea nao. Mimi kama naibu wa chief nikaongea na wazazi na wanafunzi, kukawa na utulivu, na nafurahi kuripoti ya kwamba hakuna mali ambayo imeharibika.
Right, and in